Mpulungu, eneo la kaskazini mwa Zambia, kusini mwa ziwa Tanganyika. Hapa mitumbwi na boti za wavuvi zinasafiri hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Tanzania na Burundi. Ziwa Tanganyika, ziwa refu zaidi duniani lenye maji baridi, linagusa nchi zote hizo nne, sio tu kijiografia bali pia kwa ustawi wa watu.
Ubo ndepilibula bwakutila nalikwata mukwau ring net mukwai no tumato utunga tutatu tufishinga kapenta pamo ne mbuka
Ninamiliki nyavu na mitumbwi mitatu. Ninavua kapenta na buka. Huyo ni Davis Skamba, mvuvi katika ziwa Tanganyika upande wa Zambia. Anaposema kapenta, anazungumzia dagaa ambao katika nchi jirani ya Tanzania wanaita dagaa Kigoma, na anaposema buka ni samaki ambao majirani zao Tanzania wanaita migebuka.
pantu kapenta palya pa nankene pa market, pa main market pa Ngweni kapenta ilenda sana.
Anaendelea kueleza kuwa kuna uhitaji mkubwa wa dagaa hao aina ya kapenta na samaki buka. Mmoja wa wavuvi wa dagaa na samaki ni huyu Catherine Kaliati. Yeye pia ni mchakataji, kwani anaanza na hatua ya kwanza kama anavyoeleza.
Njikala kumpata nebo na mabonshita kapenta kuba.
Ninaagiza kapenta kutoka kwa wavuvi.
Nga twabuka akachelo tulapekanya ifyakusenda kuya kumalo mukuoda natukwata ichidishi chakwikilamo nakanono kamita wasenda kumumana.
Tunapoamka asubuhi, tunaandaa vifaa ambavyo tutaenda navyo maloni. Huko tunasubiri wavuvi wanaporejea, tunapima samaki, tunaenda kukausha.
Mwamba ukulolela abashila babwele, nga babwela ekutekapo yalya measurement tusenda bapima twaitula nomba twatwala mukwanika. Abanakashi muli business ya kapenta inchito bakwatamo ikulu kushita nokukanika nokulonga nokutwala ku market.
Ushiriki mkubwa wa wanawake katika biashara ya dagaa ni kununua, kukausha na kuuza.
Abena Zambia bonse balitemwa kapenta pantu kapenta tukwata ilafula, ilafuma ku Congo na ku Tanzania na mu Zambia.
Watu wa Zambia wanapenda kula dagaa hawa kapenta. Wengi tunawapata kutoka DRC na Tanzania na hata humuhumu Zambia.
Iyi kapenta yonse ifika pa market apa pene pa Mpulungu but yonse ilaya.
Dagaa wote wanaenda kwenye soko la Mpulungu ambako kila kitu kinauzwa.
Bila kuelimisha wavuvi kuhusu uvuvi endelevu, huenda Catherine na wenzake wakakosa kipato na lishe, kwani kama anavyoeleza mvuvi Davis Kamba, ambaye pia amejitambulisha awali kuwa anamiliki mitumbwi mitatu ya uvuvi.
Ubushila bwa ino nshita nabwisafikila pali extent yakutila abengi baleipaya tukapenta utunono sana tulya tushifwaikwa.
Siku hizi baadhi ya wavuvi wenzake wanavua samaki wengi wa umri mdogo sana, na kwa hivyo wakiendelea hivyo, basi wavuvi kama yeye ambao wanasubiri samaki wafikie umri unaofaa watakosa samaki.
So nga baleipaya tukapenta utunono utunono sana ninshi kuti aba bantu aba abashila balenga ukwebati ifwe fwe bashila fwe bachetekela ukwebati twasafika palya tuchetekela ukwebati twasafika, twakana ukwisafika pamulandu wakwebati kapenta kuti yapwa panshita imo iyalingana.
Hali anayoisema mvuvi huyu inathibitishwa na mchakataji mchuuzi Catherine, ambaye anadai kwamba biashara ya dagaa siku hizi si nzuri sana kama ilivyokuwa awali.
Business ya kapenta taiweme, kapenta tailefwa ifyo yalefwa imyaka yonse. Imyaka yonse kapenta yalefwa, ino nshita nga tafwa muli kapenta.
Hakuna nyavu za viwango vya ukubwa wa dagaa hawa kapenta, na wavuvi wanavua hadi vitoto ambavyo bado vinahitaji kukua.
Nomba kapenta yalichinja, ichilelenga muli kapenta yesu umu. Kapenta tatwakwata size bengepailapo kapenta. Kapenta ilya ilefwaya ukuya mukubikila amani mulya, elo baya nomba mukusendamo baipaya kumo notwana utwingakula kapenta ifule.
Mfanyabiashara huyu anataja tatizo jingine akisema kwamba wakati wa msimu wa mvua wanakabiliana na changamoto kubwa.
Maini sana twakwata problem nga babwela nabepaya kapenta chakuti akasuba imfula.
Jua halitokei mara nyingi, dagaa wanaharibika, na kwa hivyo anasema kwamba wangependa kutafuta namna nyingine ya kukausha dagaa. Hapo bila shaka ndipo unapoingia mradi wa FISH4ACP ambao ni mkakati wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO kwa kushirikiana na Muungano wa Afrika au AU na ule wa nchi za Karibea na Pacific OACPS kuhakikisha minyororo ya thamani ya uvuvi na ufugaji wa samaki barani Afrika, Karibea na Pacific unakuwa endelevu zaidi.